Yo, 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 what's up, what's up, what's up? It's your boy Viva ni boy Vanis Kaka de Souza once again, yani tena kwenye Vani Vlog, au sio? Vani Vlog leo nataka nikupe vitu vitano ambavyo ni expensive ndani ya nchini Switzerland. Nchini Switzerland vitu ambavyo vitano expensive, watu wanateseka navyo, mwanaume lazima ujipinde hivyo vitu usumie hela, au sio? Kati ya nchi tajiri na nchi ambazo gharama duniani, Swiss ni mojawapo. So nataka nikutajie vitu vitano ambavyo ni gharama, very very expensive ndani ya Switzerland, au sio? Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu ambayo inajulikana kama Vanis Kaka kwenye kipindi cha Vani Vlog, au sio? Utapata mambo kibao kutoka Swiss, utapata mambo kibao ambayo kila siku nayafanya. So nataka nikupe vitu vitano ambavyo ni gharama ndani ya Uswizi, au sio? Stay tuned, don't forget to subscribe my YouTube channel kuangalia vitu vitano hivyo hapo. Yo, katika vitu vitano ambavyo ni gharama, namba moja tunaanza ni restaurants, au sio? Au kwenye masuala ya chakula, tuanze na restaurant. Namba moja ni restaurant. Restaurant ndani ya nchi ya Uswizi ni very very expensive. Haijalishi kwamba aina gani ya chakula utakaonunue ndani ya restaurant ni very very expensive, au sio? Yaani kama minimum menu ambayo ya kawaida, let's say French fries, menu ambayo ya kawaida kabisa ambayo French fries utanunua kwa $7 au $10 ndio utapata French fries pamoja na ketchup. So imagine ni very very expensive nchi hii, na unashauriwa kwamba ni bora kama wewe ni mtalii au unakuja kutembea, ukipata fast foods kama mambo ya kebab nini Indian vitu kama hivyo kwenye ma take away yao, bora utumie hivyo vitu, yani kama umekuja kwa holiday au umekuja kupiga Europe trip hivyo, ila ni bado ni still ni expensive. So ukipata take away utapata minimum ni $10, au sio? Hapa nasema Swiss francs, 10 Swiss francs utapata kwenye take away, ila restaurant very very expensive. So nitakuonyesha mfano ambao uone kwa nini nakwambia restaurant ni very expensive. Nitakuonyesha menu hapo uone gharama zake, afu utatry kucompare na sehemu ambayo ulipo. So hiyo ndo namba moja, restaurant ni kitu ambacho expensive ndani ya Switzerland. So weka hapo hapo nije kuambia namba mbili inaendelea. Naitwa Vanis Kaka, don't forget to subscribe my YouTube channel as Vanis Kaka. Katika kipindi chako cha Vani Vlog, mambo matano gharama, vitu vitano gharama ndani ya nchi ya Switzerland, au sio? Jiandae kuchukua namba mbili na kule. Oh, kama kawaida narudi tena, nataka nikupe namba mbili katika orodha ya vitu vitano gharama nchini Switzerland, au sio? Tunaita nchini Uswizi. Nakwambia vitu vitano gharama. So namba mbili kama kawaida tunarudi tena, nakwambia transport. Switzerland usafiri ni gharama sana, haijalishi ni usafiri wa aina gani, haijalishi ni usafiri wa treni, haijalishi usafiri wa basi, usafiri wa taxi, usafiri wa majini kama meli na vitu vingine na matram, vyote ni gharama na vyote viko katika system moja ya, isipokuwa taxi. Na still taxi ni bei mbaya sana. Sehemu ya kilomita kama 3 unatakiwa ulipe $20. Imagine, ni very very expensive. Treni ni expensive, ni bora upande usafiri wa ndege. Mfano nakwambia kutoka mjini Zurich, jiji la Zurich mpaka kwenda jiji ya Geneva ni very expensive. Ni zaidi ya dola 100, ni zaidi ya dola 100, dola 150. Sasa imagine bora uchukue ndege ambayo unaweza kulipa hata dola 80 kuliko kuchukua treni. So Switzerland usafiri ni very expensive, basi ni very expensive, taxi ni very expensive. So katika vitu vitano vya gharama nchini Switzerland, usafiri ni moja wapo na naupa namba mbili. So stay tuned, nitakupa namba ya tatu. Usisahau kusubscribe kwenye kitufe cha chekundu hicho hapo kama Vanis Kaka, share na kulike kwa friends. Stay tuned kuangalia namba tatu ni kitu gani. Once again, au sio? Namba tatu nataka nikupe wewe hapa ni umiliki wa magari. Kumiliki gari Switzerland ni gharama sana. Tuongelee gari kulipata ni rahisi sana, ila umiliki wake ni gharama sana. Utapokuwa unamiliki gari utatakiwa ulipe road license yao kuendesha katika highway. Utapokuwa unamiliki gari utakuwa ulipe parking kila sehemu unapoenda. Kupata free parking ni ngumu sana. Vile vile unapoishi nako kwenye apartment yako utabidi ulipie extra parking kwa ajili ya gari yako, otherwise utakuwa huwezi kupaki gari eneo lolote. So Ni very very expensive kwa sababu kila utapoenda, kila utaposimama lazima ulipie. So kumiliki gari, mtu kama mimi sio mpenzi, yani sio mpenzi wa magari kwa sababu ni gharama, kwa gharama similiki. Ila mwenzangu yeye iko interest na vitu hivyo, mimi sipo interest na usafiri wa gari kumiliki kwa sababu ya gharama hizo. Kila utapoenda ulipie, kila utaposimama ulipie, na nyumbani kwako unapoishi lazima ulipie parking, au sio? So hiyo ndo namba 3 yangu katika umiliki wa gari. Vitu gharama vitano vya Switzerland, mojawapo ni umiliki wa gari, ni very very expensive. Don't forget to subscribe kwenye kwa kitufe chekundu hapo na kuja kupa namba 4 kulia hapo hapo. Vanis Kaka Souza. Yo, what's up? What's poppin'? What's poppin'? It's your boy Viva the boy Vanis Kaka Souza. Nakupa namba 4. Namba 4 ya vitu gharama Switzerland na kuwekea sehemu ya vyakula. Vyakula kwa ujumla, sio restaurant ila ni vyakula ambavyo vyakula vya kawaida vya mahitaji ya nyumbani, labda supermarket, very very expensive. Ningekwambia siku hizi ni very expensive. Okay, ni expensive na quality, ila chakula ni very expensive Switzerland. Supermarket na vitu vingine vyote ni very expensive. So watu wengi wa Switzerland wanaenda sometime nchi jirani kama Ujerumani kufanya shopping ya chakula. So Switzerland vyakula kwenye supermarket ni very expensive, na hii ni nchi gharama sana kwa kila kitu, especially chakula. So nakupa namba 4, chakula very expensive, japokuwa kuna quality tofauti na kiwango cha bei tofauti, ila still ni very expensive masuala ya chakula. Naitwa Vanis Kaka, don't forget to subscribe YouTube channel yangu. Kaa nikupe tano ya mwisho katika vitu vitano gharama nchini Switzerland. Don't forget to subscribe my YouTube channel as Vanis Kaka de Souza. Don't forget to share and like it to your friends. Au sio? Kaa nikupe tano ya mwisho then tujikatae. So nataka nikupe kitu kitano cha mwisho katika vitu vitano gharama nchini Switzerland. Kitu kitano cha mwisho ni apartment, au sio? Apartment au tunasema nyumba za kupanga, nyumba ambazo tunazoishi. Sisi tunahitaji apartment kwa Kiswahili, la apartment ni kitu expensive sana. So imagine kama chumba kimoja minimum price yake katika cha kawaida sana ambao unataka kumiliki chumba kimoja ni Swiss franc 800 au dola 800 kumiliki. So kama unataka kupata nyumba ya vyumba vitatu vya kulala, hapo utalipia almost Swiss franc 2000 au dola 2000. So imagine Switzerland ni gharama sana kumiliki makazi, especially kama apartments ya kifamilia, hata yako mwenyewe single ya kisela tu, still ni very very expensive. Minimum ni dola 800 kwa kichumba kimoja na nje ya mji. Ukitaka kukaa mfano center, let's say Zurich City, my man, lazima ujipange sana. So Switzerland makazi au apartments very very expensive. Naitwa Vanis Kaka de Souza. Don't forget to subscribe na kushare na kupa kila siku vitu vitano ambavyo vinakimbiza hapa Swiss. Leo nimekupa vitu gharama nchini Switzerland, nitakuletea video zingine. So cha muhimu, don't forget to subscribe my YouTube channel as Vanis Kaka, share and like it. Don't forget to follow on Instagram as Vanis Kaka, Facebook as Vanis Kaka, everywhere Vanis Kaka. So nimemaliza, au sio bwana? Ciao.